Shukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Wa Waswahili kuna methali wanasema hayawi hayawi malizieni, ndio inakuwa hivyo methali, hayawi hayawi huwa hapo tu ndio inaishia hivyo. Mungu awabariki sana. Mimi kiuhalisia niseme cha kwanza nilifurahi kitu kimoja baada ya Duse kuwa miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnasali hapa. Kitu cha kwanza ambacho nilijifikiria kabla sijatoa hiki, nimesema nitatumia muda mfupi sana. Nilijua ujio wenu hapa kuna mambo mengi ambayo yawezekana tumeyapata na japokuwa tumeyapata mengi sana. Ila mnapoondoka pia tukabaki niseme kama na kidogo tutakujisikia vizuri sana. Japo mnafanya jambo la muhimu. Nasema hivyo kwa sababu nakumbuka mimi nikiwa chuo, mimi nimesoma chuo kikuu kinaitwa Mwenge, kiko Moshi. Kuna vyuo vikuu kama vitano, sisi huwa tulikuwa tunasali kanisa linaitwa Kaliwa. Ukilifuatilia ile kanisa, asilimia kubwa washiriki wengi walikuwa ni wanachuo. Na pale asilimia kubwa wamejenga sana, miongoni mwa waliosaidia kulijenga lile kanisa. Kama mmeshafika Kaliwa, mtaligugu mwangalie kanisa moja zuri. Miongoni waliosaidia ni wanavyuo. Sasa nilijua na nyinyi ujio wenu hapa, inawezekana na sisi tukajenga ghorofa Keko tukishirikiana na nyinyi, lakini kwa sababu mnaondoka sio mbaya, lakini mmetuacha jinsi tulivyo, basi nyinyi sisi tunaombea mkawe na mambo mazuri kwa mnakwenda. Sasa ushuhuda wangu ni huu. Jamani, tulishawahi kufanya kidogo utafiti yeye tunaosoma vyuo, tukagundua kwamba hakuna chuo kigumu kusoma ukiwa Msabato kama chuo kikuu cha Mwenge. Kile ni chuo cha Waroma, lakini Wasabato walioko pale huwa wanapata tabu sana. Na nakumbuka hata wakati tunamaliza vyuo tulisema tunapoenda makanisani huko tukawaambia watu wakiombee sana kile chuo. Yaani pale kukeli kozi ni jambo la kawaida, au kumaliza ndani ya miaka 6 ni jambo la kawaida. So kila siku wanakukelisha tu, kila siku wanakukelisha. Kinachofanya wakukelishe ni kwamba hujaenda siku ya Sabato kufanya mtihani. Inaweza kuwa quiz au mwalimu akapata assignment yoyote. Sasa kisa ambacho mimi naenda kukitoa ambacho ni kifupi sana. Kuna kipindi ilifika lecture mmoja alituambia usipofanya mtihani huu una disco kabisa. Na lecture aliyokuwa anatutesa, niseme ukweli jamani, Msabato akiasi anakuwa mbaya sana. Na pale alikuwepo mwalimu ambaye ni Msabato, alipoasi akasema nitatesa Sabato mwanzo mwisho, na ndiye aliyekuwa anatukelisha. Na yeye kila siku alikuwa anapanga mitihani yake siku ya Sabato. Sasa akaja akatangaza akasema hivi, kama hautafanya mtihani basi utadisco, sio kukeli, yani utadisco. Tukajadiliana, kila mtu analia kivyake, tunafanyaje na mambo yanaendaje. Siku zote huwa akifanya hivyo, kusema kukeli haina shida, mwaka mwingine unaokuja najua mtaendelea kusoma yale ambayo nilikuwa nimeyabeba. Lakini sasa kwa alivyosema vile, tukarudi tukakaa sehemu, kwa sababu kuna sehemu tulikuwa tunaenda kukutana, tukafika sehemu kila mtu amekata tamaa. Na kilichobaki tukasema kila mtu amuombe Mungu wake. Mimi nikijifikiria maisha yetu niliyotoka kwa nyumbani tena niambie na disco na nyumbani nimeaga naenda chuo kikuu. Nikaona itakuwa hali ngumu. Mwisho wa siku basi imefika ile siku. Niseme kweli mimi mwenyewe na baadhi ya wengine ambao tulikuwa na imani, sijui niseme sasa imani zikawa zimepotea. Tukasema basi bwana na leo Mungu atatusamehe kwa leo, ngoja tuende. Ndipo ambapo nikagundua kwamba kumbe Mungu anaweza ukamuona kupitia kwa mwenzio. Basi ile siku imefika Jumamosi, nimejiandaa vizuri, nikasema basi Mungu kwa leo tu naomba nisamehe, jifanye tu kama haunioni. Nitaenda. Nikifanya ila nitaenda kanisani, naomba mtihani nimalize mapema. Nitaenda tu angalau hata kujaza tu angalau. Basi pale chuo kuna mlango wa nyuma. Nikasema ndio nitakaopitia ili huko nisikutane na Wasabato wanaoenda kanisani wenzangu. Kumbe na wenzangu nao wamejifikiria kama nilivyojifikiria mimi. Mwisho wa siku mimi nimepita hivi nyuma, kumbe naye kuna wenzangu nao wamepita hivi nyuma. Mwisho wa siku tukakutana getini. Sasa ndipo utakapogundua kwamba kumbe Mungu anaweza kumpitia kwa mwenzangu. Ah, wewe vipi? Vipi? Tunafanyaje? Ah, na unaenda kwenye mtihani. Mwisho wa siku tukashauriana pale kwamba hivi tumemuona Mungu wetu ni mdogo sana kuliko huyu mwalimu ambaye anataka tufanye mtihani. Kilichobaki tukapiga magoti pale pale getini, tukaomba, tukarudi kuelekea kanisani, tukaacha kwenda kwenye mtihani. Lakini mwisho wa siku yule mwalimu basi Akaja tukashangaa ametoa msamaha, akasema kwa kuwa mkufanya basi nitawapa mtihani siku nyingine. Basi nashukuru siku iliyofuata, japokuwa alitupa mtihani ulikuwa mgumu, tumeingia tu, akasema haya, tungeni mashairi, ilo shairi kina cha kati kiwe kuu, cha mwisho kiwe a, kuhusiana na saa yangu hapa mabeti 20. Basi kasema Mungu tuwezeshe tutakavyoweza. Kwa kweli tuliandika tuliweza kukiandika, lakini nashukuru mambo alienda vizuri. Mwisho wa siku tukafanikiwa, na nimshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu aliweza kufanya makubwa.